Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Aina 10 za wanaume ambao ni kero kwa wake zao. Katika maisha yetu ya kila siku tumeweza kujionea kila ndoa ina changamoto zake, na ndiyo maana jambo la msingi ambalo limeendelea kushauriwa ni kila ndoa iamue kuvumilia, iamue kupendana kwa dhati na kuchukuliana baadhi ya kasoro ambazo zimekuwa zikitukia katika maisha yetu ya kila siku. Kila mwanadamu yawezekana kwa jinsi alivyo, kuna baadhi ya kasoro hana uwezo wa kuziepuka, lakini zipo kasoro nyingine ambazo mtu huamua kuwa nazo hata pale anaposhauriwa, anapoombwa aweze kubadilika. Hivyo leo tuangalie aina 10 za wanaume ambao wake zao wanakereka kuwa nao, ila wanavumilia tu kwa sababu hawana namna nyingine, kwani hata wakiwaza kuondoka ni hayo hayo atasikia wakisimuliana mtaa wa jirani. Aina ya kwanza ni wanaume wanaojiona kama wafalme. Aina hii mara nyingi mwanaume hupenda kusujudiwa na kuonekana yeye ndio kila kitu katika familia hiyo. Watu wa aina hii huona wake zao ni kama watumwa, wana haki ya kufanya kila kitu ndani ya nyumba. Wanaume wa aina hii hawapo tayari kusaidia kazi ya aina yoyote. Hata ikitokea kaandaliwa chakula, hayupo tayari kula, wakati mwingine akisubiria maji, kijiko, na wapo pia wanaosubiria hadi kunawishwa. Familia kama hizi, mwanamke anakuwa hana sauti, na ikitokea kafanya kosa dogo, ataishia kwa kupewa kipigo kizito pasipo sababu yoyote ya msingi. Watu wa namna hii hata pale anapoingia katika nyumba yake hupenda sana kuheshimiwa, na wakati mwingine hata watoto zake wakimsikia tu baba yao anakuja, wapo radhi wakajifiche, kikubwa wasiweze kuonana naye. Mbili ni aina ya wanaume ambao wao wanajihisi bado hawajaoa. Wanaume wa aina hii hawapendi kabisa kuwashirikisha wake zao kwa chochote wanachofanya, iwe katika kazi, iwe katika uchumi, matatizo na mambo mengine ya msingi yanayomuhusu. Wanaume hawa, marafiki na watu wengine wanaowazunguka ndio hasa hujua mambo yao. Hadi kitu akifahamu mke wake, basi ujue dunia nzima ilishajua. Aina ya tatu ni wanaume ambao hawaishiwi maneno, waweza kuwaita ni wenye gubu. Wanaume hawa hata kama mke wake alimkosea mwaka mmoja, miaka miwili ama mitatu iliyopita, makosa hayo hukumbushiwa kila wakati. Ikitokea kaenda kazini na labda kagombana na wafanyakazi wenzake, bosi wake, hasira hiyo huihamishia kwa mkewe. Atanuna hapo na hakuna chochote kitakachofanyika. Watu hawa ni watu wa hasira sana, na wakati mwingine hata swala la kipigo kwao ni kitu kidogo. Ukimsemesha na yuko kimya, ana uwezo wa kumzaba hata vibao mkewe. Aina ya nne ni wanaume ambao hupenda kujifanya wao ni wasamaria wema. Wanapenda sana kuwajali wanawake, hasa marafiki, majirani, baadhi ya ndugu na watu wengi wanaomfahamu. Jambo la ajabu, mara nyingi wanaume wa aina hii hawana muda na mkewe. Yawezekana mke wake akawa na shida kubwa, lakini cha ajabu atakapoamua kutoa msaada, mtu wa kwanza kuupata huo msaada akawa mtu wa nje, na mke wake akaendelea kuteseka. Hata katika uchunguzi uliofanyika Inaonekana hata wale maeksi wao huwa waachani kabisa. Inavyotokea wakiwalalamikia huwasaidia hata zaidi ya familia yake. Aina ya tano ni aina ya wanaume ambao hujiweka sana, eti wao wakijiona kama wagumu, ambao hawana muda ya kumwambia mke wake anampenda, kumtumia meseji, kumnunulia maua mara moja moja, kutoka naye auti, wakila pamoja chakula na mambo mengineo ya kimahaba. Hata inapotokea katoka kazini, muda wote ni watu wa mikausho mikali, hawana stori, wakiona ushamba kucheza na watoto na mkewe pia. Wao tafsiri ya wanaume ni kununa muda wote pasipo kucheka, huku akiendelea na mambo yake. Aina ya sita ni aina ya wanaume ambao huwatumia wake zao kifaida na sio kwa mapenzi ya dhati. Kuna wakati hujitoa kwa vijizawadi, kwa muda kuongea na mkewe, ili mradi aweze kupata chochote anachokihitaji. Kwa kuwa wanakuwa na ufahamu udhaifu wa wake zao, huutumia udhaifu huo kwa faida zao. Aina ya saba ni aina ya wanaume ambao swala la kukua kwao halipo. Hata kama ni kweli kaoa, lakini haachi kuambatana na mama yake. Jambo lolote linalohusu familia yake ni lazima ataenda kuripoti kwa mama yake mzazi. Na hii ni aina mojawapo ya wanaume ambao mwanamke asipokuwa imara hata ndoa hiyo huweza kuvunjika. Wakati mwingine ni heri hata huyo mama awe ni mwenye busara. Ikitokea mama anayeomba ushauri na yeye pia akili zake ni nusunusu, hata huo ushauri hautakuwa sawa. Imeripotiwa wakati mwingine huweza hata kwenda kulala kwa mama yake wakati akijua kamwacha mke wake peke yake. Aina ya nane ni wanaume ambao huitwa watalii. Aina hii ya wanaume wao huamini mahitaji pekee ya mwanamke, huamini utawala wa pesa. Katika mawazo yake huishia kumjazia ndani chakula mwanamke, kumpatia mavazi na mahitaji yoyote yale atakayoweza kuhitaji. Lakini swala la kuwa pamoja na familia, swala la kushinda nyumbani hata siku za wikendi, kwake jambo hilo halipo. Wanaona heri waende wakashinde na marafiki zao, lakini sio mkewe. Na wapo ambao wao ni sugu kabisa, hata itokee kasafiri muda mrefu, kwake haoni kama ni tabu, bado tu huendelea kuangalia marafiki kwanza. Aina ya tisa ni aina ya wanaume ambao hupenda sana kumchunguza mwanamke ili mradi apate nafasi ya kumsema, kumtishia, kumpiga. Yaani kwa kifupi, uchunguzi wake ni kama kumuonyesha ni namna gani mwanamke huyo sio mzuri. Aina wanaume hawa wakati mwingine humpangia hata mkewe aongee na nani na achane na nani. Mtu yoyote inapotokea anafika katika familia yake, hata acha kusema neno lolote, mtu huyu simtaki, mtu huyu ana moja mbili tatu. Yote hiyo ni vile tu yeye kawa bingwa kusanya taarifa, yeye kawa bingwa wa kumchunguza mkewe, hata akajikuta kisahau muda wa kutafuta pesa. Watu hawa kwa kifupi ni watu ambao huwa na wivu mkali sana. Muda mwingi hufikiria mke wake anamsaliti, mke wake ana mpango wa kumtoroka. Na ndio maana hata inapotokea akishuhudia mke wake anaongea na simu, mke wake anasalimiana na mtu, ni lazima kwa ukali atamuuliza huyo ni nani, ili mradi tu ajihakikishie maisha yake. Aina ya 10 ni mwanaume ambaye ni mchoyo. Mwanaume wa aina hii yawezekana akawa na pesa, lakini vigumu sana pesa hiyo ikanufaisha familia. Hata pale anapoamua kutoa pesa kwa ajili ya kuikimu familia, basi hufuatilia hadi senti ya mwisho. Ni aina ya wanaume ambao wakati mwingine hupima ndani unga, mchele, vyakula vilivyopikwa, wakifanya tathmini nzito ya muda ambao chakula hicho chaweza kufika. Ni namna ambayo hawapendi sana ukaribisho wa wageni, watu wengine wakajihusisha kwa namna yoyote kushare na familia. Hata hivyo, wake zao hupata tabu sana ikitokea ndani ya nyumba iwe chumvi ama sukari imeisha, hupenda sana kupewa maelezo ni kwa namna gani hiyo chumvi ama sukari imeisha haraka kwa kiasi hicho. Achilia mbali unapopungua mchele ama mkaa, hapo ndipo kivumbi na jasho kutimka. Wanaume wa aina hii swala kutoa pesa huwa gumu sana. Mkewe anapomuomba pesa humuoji sana, unaiomba pesa kwa ajili ya kazi gani? Maswali hayo mazito ambao mkumba mke wake, wakati mwingine huona hakuna haja ya kuiomba hiyo hela, na matatizo alionayo huamua kukaa nayo. Kwa kifupi, hao ndio aina 10 ya wanaume ambao ni kero katika jamii yetu. Hata hivyo, kisaikolojia yawezekana mtu akawa kero kwako, lakini kwa wakati huo akionana na mtu mwingine hana uwezo wa kumsumbua na mtu mwingine. Kwa fikra pevu, ndio maana twajiuliza, kumbe kuna wakati unaishi na mtu ambaye yawezekana hata halikuwa chaguo lako, anatamani muda wote umwache uende zako, anakufanyia vitimbi, anakuletea kero kwa kuwa haitamani ndoa yenu ifike mbali. Lakini mtu aliyekupenda kwa dhati, sidhani kama atakuwa kero katika maisha yako. Kuna wakati kuna haja ya kuongea, kuna haja ya kutatua matatizo ambayo yamekuwa yakitukumba kila siku. Ni kweli katika familia mwanaume ni kichwa cha familia, lakini kuwa kichwa cha familia haina maana watu wengine wateseke, watu wengine washindwe kusema chochote kama mchango wa familia hiyo. Kila mwanadamu hajakamilika, lakini jambo jema kila wakati kuendelea kujitengeneza, kuendelea kujisafisha ili tuweze kufaa sisi wenyewe, kufaa kwa wengine na kufaa katika jamii kiujumla. Kumtesa mtoto wa mwenzio, iwe kwa makusudi au kwa namna yoyote ya kushinikizwa, sio jambo zuri. Waswahili husema dunia ni duara, isije na wewe ikakutokea kwa watoto zako, ikakutokea kwa dada zako ama ndugu yeyote wa kike, ukaanza kulalama, kumbe hata wewe ndivyo ulivyo. Kwani mchuma janga hula na nduguze.